Moto wa kocha Sead Ramovic bado unaendelea kuwachoma wapinzani wa Yanga katika Ligi Kuu Bara baada ya Gusa Achia Twende Kwao kumbeba tangu ajiunge na timu hiyo kutokea TS Galaxy ya Afrika Kusini, akimfunika hadi mtangulizi wake Miguel Gamondi. Kocha huyo Mjerumani ameupindua ufalme wa Gamondi baada ya Gusa Achia yake kumlipa katika mechi 6 za Ligi Kuu, ikiwa ni nusu ya mtangulizi wake, akiwa ameshinda zote na kukusanya mabao ya kutosha hadi sasa. Katika mechi 6 za Ligi Kuu Bara imetosha kuonyesha namba bora kutoka kwa Ramovic aliyevuna jumla ya pointi 18 na mabao 22, huku akiruhusu wavu wake kuguswa mara mbili tu hadi sasa, akiwa ndio kwanza amecheza nusu ya mechi alizocheza Gamondi kabla ya kufurushwa klabuni. Kwenye mechi 10 za kwanza msimu huu Yanga ikiwa chini ya Gamondi ilishinda mechi 8 mfululizo kabla ya kupoteza mbili, na huku kikosi hicho kikivuna pointi 24 na mabao 12 tu na wenyewe kufungwa mabao 4. Yanga ya Gamondi ilianza kufungwa na Azam kwa bao 1-0 kisha kulala mabao 3-1 mbele ya Tabora United, na uzalendo ukawashinda mabosi wa klabu hiyo waliomfurusha na kumleta Ramovic. Kocha huyo bado anaonekana mbabe dhidi ya Gamondi hata msimu wake wa kwanza ndani ya mechi 6 za kwanza, akianza na moto mkali, lakini kikosi hicho cha msimu uliopita kilifunga jumla mabao 18 huku akipoteza mchezo mmoja dhidi ya iliyokuwa inaitwa Ihefu, kwa sasa Singida Black Stars. Ramovic namba zake bora hazijaishia hapo tu kwenye mabao ya kufunga, bali hata katika kujilinda, kwani imeruhusu mabao mawili katika ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Mashujaa. Lakini mechi nyingine 5 Yanga ilipata ushindi bila nyavu zao kuguswa, iliifunga Namungo mabao 2-0, ikailaza Tanzania Prison, Dodoma Jiji na Kagera Sugar kila moja kwa mabao 4-0, huku ikiinyoosha Fountain Gate kwa mabao 5-0. Kitu cha kushangaza ni kwamba makocha hao wawili wameutumia ukuta ule ule ulio chini ya kipa Djigui Diarra na mabeki wake Dickson Job na Ibrahim Bacca, japo kwa mabeki wa pembeni wamekuwa wakibadilishana. Kwenye mechi 10 ambazo Gamondi aliishia na Yanga msimu huu alishinda 5 ugenini na 5 nyumbani, wakati Ramovic akicheza mechi 2 ugenini na 4 nyumbani, na Mjerumani huyo bado anasubiriwa kwenye mechi zingine za ugenini. Msikie Ramovic akizungumzia kiwango hicho ndani ya mechi hizo 6. Ramovic alisema furaha yake ni kuona maendeleo makubwa kwa wachezaji wake, lakini akasema bado kikosi chake kina nafasi kubwa ya kufunga mabao mengi zaidi. Ramovic alisema kuhusu uimara wa safu yake ya ulinzi unatokana na jukumu la kukaba, sio watu wa ulinzi pekee, na kuanzia washambuliaji, viungo na hata mabeki wote wanatakiwa kusumbuka kuutafuta mpira haraka wakati ukiwa kwenye umiliki wa wapinzani. Na nukuu, "Nafurahia kuona wachezaji wanaimarika kadri ya siku zinavyosogea, kasi, nguvu na juhudi uwanjani inazidi kuwa kubwa kwa kiwango kinachonivutia. Tunafunga mabao, lakini najua hatuwezi kutumia kila nafasi, ila tunaweza kufunga mabao zaidi," alisema Ramovic na kuongeza, "Ukitazama kama tuna safu ya ulinzi nzuri ni sawa, mabeki wanafanya vizuri, lakini hapa ningependa kuiangalia timu nzima, namna tunavyopoteza mipira wote tunapambana kuondoa kwenye umiliki wa wapinzani, na hili limekuwa likifanyika vizuri. Nawapongeza wachezaji, wamecheza vizuri pamoja na kukutana na timu ambayo ilikuwa na mipango ya kujilinda zaidi na kutumia mipira kushtukiza, wameweza kuwapita na kufunga mabao zaidi ya 3, alisema Ramovic. Akizungumzia kumtumia Israel Mwenda eneo la winga, alisema amefanya hivyo kutokana na kasi alionayo na alitamani kuona na wakimbiza wapinzani kwa kasi kupitia pembeni wakisaidiana na mabeki wa pembeni ambao wana uwezo wa kukimbia. Na nukuu, "Natamani kuwa na wachezaji wenye uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja uwanjani. Nikifanikiwa kwenye hilo nitakuwa na urahisi katika machaguo yangu. Nampongeza Mwenda kwa dakika chache alizocheza, kafanya vizuri." Kuhusu mchezo ambao watakuwa wenyeji wa Ken Gold, Ramovic alisema mipango ni kuendeleza ubora walionao ili kuendelea kukusanya pointi kwa kila mchezo ulio mbele yao kwa lengo la kuhakikisha wanafikia lengo la kutetea taji.